Mama, wewe una matatizo gani lakini? Sasa unaenda wapi usiku huu? Eh? Sasa ndo uondoke usiku huu? Unaanza kutupa shida sisi tuanze kutoka huku nje na kuanza kukutafuta. Ukikutana na kitu kibaya. Ila mama, lakini kwa nini unapenda kunitesa namna hiyo? Eh? Au mama una mambo ya ajabu ajabu nini? Kwa sababu mimi nashindwa kukuelewa. Ni nini sasa hii? Una shida gani? Mbona unakuwa unafanya vituko vya ajabu hivi?
Yaani sasa hivi mtu hawezi kufanya vitu vyake kwa amani, ni mpaka awe anafatwa fatwa. Unachonifuatia ni kitu gani? Sikiliza nikwambie Flora, niache mimi nitembee, nitembee huko nje, miguu yangu iweze hata kuchanganya. Nakaa hapo wakati mwingine miguu ina kaa ina nasa huko juu, yaani siwezi kufanya kitu chochote. Unakaa hapa unaniuliza eti mama, eti mama, eti mama ina msaada gani? Wakati ninateseka hapa, hakuna mtu yeyote wa kunisaidia. Nyie si mnalala mna ngoroma, si mna raha nyie, mniache mimi nitembee.
Sasa mama, unategemea sisi tufanye nini jamani? Huu ni usiku. Usiku watu huwa wanafanya nini? Si wanalala? Kwani wanakuwa wanatembea huku na kule? Eh? Mama, sikiliza nikwambie mama yangu. Hivi vitu unavyovifanya mimi sipendezwi navyo kabisa, lakini kwa sababu ni mama yangu sina kitu chochote cha kuweza kufanya. Lakini kwa kweli unanikwaza na wakati mwingine unanifanya yani najisikia vibaya. Mama yangu anakuwa anafanya vituko kweli, vituko vya hivi.
Kwani umeona nimebuguzi mtu? Umeona nimehangaika na mtu? Unajua we mtoto ni kimbelembele. Mimi sijaongea na mtu. Nimetoka zangu huko nyumbani nikawa natembea na nyosha miguu yangu. Unaanza usiku. Usiku kwako, kwangu mimi unafikiri kwamba nauona usiku? Kama naona mchana je? Sikiliza nikwambie wewe Flora, wacha kujidai kama wewe ni mzazi wangu. Wewe ni mtoto, huwezi kujua kuliko mimi. Kwa hiyo niache niende na shughuli zangu, wachana na mimi.
Kweli ungekuwa unakaa na mtu alafu nikaambiwa kwamba eti unanyanyasika, ningeweza kuamini. Lakini kwa jinsi ambavyo nimekaa na wewe naona vituko. Mama yangu, sijui kama unaweza kukaa na mtu. Huyo mtu mwenyewe lazima atakuchoka. Lazima. Daktari, samahani. Joseph anaendeleaje? Kwa sababu yani alianza kulalamika maumivu. Maumivu yanazidi. Sasa sijui ni tatizo ni nini. Kwa kweli daktari, napata wasiwasi mkubwa sana na sijui hata nisemeje. Joseph amekuwa akilalamika hivyo baada ya kumaliza zile dawa. Tatizo ni nini? Ana shida gani? Kwa nini msimfanyie vipimo vikubwa kabisa ili kuweza kugundua tatizo kuliko hii ambayo anakula dawa kila wakati? Pia anachoka mume wangu.
Mama, Joseph atakuwa salama. Hii ni hitilafu ambayo aliipata kipindi ambapo alipokuwa amepata ajali. Kuna mifupa yake ambayo ilidhurika sana. Tulijitahidi nayo na wale ambao walienda kule nje ya nchi nao walijitahidi kivyao. Kwa hiyo kiukweli huu ni ulemavu ambao alipata wa muda mrefu, lakini usijali, sisi ni madaktari, tunajitahidi kuweka mambo sawa. Atarejea tu katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo endelea kumwombea.
Dokta, yani hata akipona ina maana hayo maumivu ataendelea tu nayo hivyo na ataendelea kumeza dawa kila wakati? Kwa sababu kiukweli dokta, ile hali inamfanya Joseph asiwe na furaha, na mimi napenda mume wangu awe na furaha. Inamfanya yani wakati mwingine anakuwa anakasirika kutokana na ile hali ya kumeza dawa kila wakati. Kwa kweli mimi natamani kama hili tatizo lingeweza kuisha, ama kama angeweza pia kupelekwa nje.
Ngoja tumpatie huduma kwanza, tuhakikishe kwamba anaweza kuwa katika hali hata ile ambayo alikuwa nayo awali. Sasa hapo mnaweza kusafiri na kwenda kokote pale mkacheki, lakini kwa sasa, kwa hali ya mgonjwa ilivyo, kwa kweli ni uongo nikisema kwamba mnaweza kuondoka naye hapa. Maumivu alionayo ni makali sana, na sidhani kama mtafika huko. Yanaweza yakatokea mengine. Ngoja sisi tushughulike.
Hivi wewe kilichokuleta hapa ni nini jamani? We mbona unapenda kuwaharibia watu? Nani ambaye amekuita hapa? We mzee unaenda wazimu wewe?
Mwenda wazimu ni mimi ama ni wewe? Sasa ulivyoondoka kule ulitoa taarifa kwamba wapi unakoelekea? Eh?
Usitake kuniambia umerudiana na ule bwana wako wa zamani, wakati mimi na wewe tulikuwa tumeoana tayari. Unajua wewe mwanamke ni kwamba ulikuwa unaangalia tu vipesa vyangu na kula vipesa vyangu, ukawa umeniweka mimi kama kajumba kama kumbusho, yani unaishi huko bila hata kodi wala kulipa kodi wala shida yoyote, si ndio? Unakaa tu ili mradi umekaa, ndicho ulichokuwa unakitaka wakati ukimsubiri huyu mbakaji wako.
Mzee Michael, mimi nimeolewa. Ni mke halali kabisa wa huyo unayemwita mbakaji. Lakini mimi sio mke wako halali. Ila ilitokea tu. Nilikuwa nina shida. Nilikuwa sijui mahali pa kwenda. Nilichanganyikiwa. Na ndipo nilipokuja kwako. Tafadhali, naomba uniache. Mimi niendelee na mume wangu. Sitaki kelele na wewe. Tafuta mwanamke mwingine. Wanawake mbona wako wengi? Watakukubali na mtaweza kuishi pamoja. Lakini kwa mimi huwezi tena, kwa sababu nimerudi nyumbani kwangu kutengeneza yaliyo yangu.
Leo ndo umekuja kutengeneza yaliyokuwa ya kwako. Wakati wote ulikuwa unakaa na mimi unanidanganya, Michael nakupenda, Michael sijui nini kimepanda kimeshuka. Kumbe yani ulikuwa unanichezea chezea ndevu ili niweze kukutunza na kukuweka pale. Wewe unafikiri huyo mbakaji wewe asingetoka jela, ungeendelea, ungekuja kwa mbakaji ukatengeneza yaliyo ya kwako, ama ungekaa na Michael? Wacha tamaa wewe. Ukiwa unakaa sehemu, kaa sehemu moja utulie, sio unakaa unarukaruka kama binsi. Unafikiri huyo atakuwa ameacha tabia yake ya ubakaji? Ngoja sasa hivi abake na mwingine, uone kama atatoka huko gerezani, ni kuone utaenda wapi.
Michael, makosa wameumbiwa binadamu, na nadhani Kambangu anajutia makosa yake sana. Wewe sio wa kumjaji, wala wewe sio wa kumwambia kwamba kimepanda kimeshuka. Wewe sio Mungu. Nadhani Kambangu hawezi kurejea tena. Ni mume wangu, siwezi kumtupa. Nampenda, na ndio maana nimerudi kwake. Michael, sikupendi. Nilikuwa nakaa na wewe kwa ajili ya shida. Ni mara ngapi nikwambie hivyo uelewi? Michael, wewe endelea na maisha yako. Niache na maisha yangu jamani.
Hivi nikuulize, huku nyumbani watu wamekwenda wapi? Mama yako na yule kijakazi wamekwenda wapi?
Walitoka asubuhi wakasema wanaenda kliniki. Hawakurejea mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sijui ni nini ambacho kimewapata huko. Na kama unavyojua mama huwa aniambii kitu chochote. Yeye anatoka na wala hata aniachii taarifa yoyote. Kwa hiyo ni ngumu mimi kujua wako wapi. Baba, tafadhali, labda uwapigie simu wewe mwenyewe uweze kujua wako wapi. Yawezekana hata labda wamepata shida barabarani ama wameamua kwenda kwenye starehe na sisi hatujui hapa.
Wamekwenda kwenye starehe na katoto kadogo, ndivyo walivyokuambia wewe Paula. Eti hiyo habari ya starehe umeitoa wapi? Kale katoto kadogo hata miezi 4 akana waende kwenye starehe. Claudia sio mtu wa starehe, hata kama nikiwa nimemuuzi kiasi gani hawezi kwenda kwenye starehe. Yawezekana amekwenda kwa mama yake. Na uwesikia wanaongelea habari zozote labda za kwenda hospitali, kwenda kwenye DNA. Umesikia habari kama hizo?
Ha, kiukweli nilisikia kama wanaongea masuala ya DNA, lakini sikujua ni nini ambacho wanachokiongelea. Baba, kwani una mtoto mwingine kuniliko mimi jamani? Mbona mimi najua wewe ulizaa mtoto mimi na mtoto mwingine ndio huyu wa Mama Claudia. Kumbe ulikuwa una mtoto mwingine? Na huyo mtoto mwingine ni nani jamani? Mbona sipewi taarifa? Ni nani anayeenda kupimwa huyo ndugu yangu nianze kukaa na kusherekea kwa vigelegele?
Hivi unaniona nimekaa kama jokeli? Unaniona nimekaa kama jokeli wewe Paula? Unaniuliza mtoto mwingine ni nani? Wewe umjui mdogo wako ni nani? Alafu nikuulize wewe, wakati ulipoongea na mama yako mkubwa, ana uhakika kweli wewe ni damu yangu? Ana uhakika huo? Na kama sio damu yangu, mkaja mkanibebesha matatizo kwa jinsi ambavyo umenihangaisha wewe Paula, utanitambua. Nakwambia tena, utanitambua. Utabeba kila kilichokuwa chako na kuondoka ndani ya nyumba yangu. Na hata huyo kijakazi, hata kama akiwa mtoto wangu, naye atabeba kila kitu na kuondoka ndani ya nyumba yangu.
He, Adela, hivi unajua mama ameniambiaje? Kwamba Paula anaweza asiwe mtoto wa Daudi. Huyu Zubeda ambaye amekuja juzi juzi ndiye mtoto halali wa Daudi. Angalia yule Zubeda anavyofanana na Daudi, lakini Paula hana anachofanana na baba yake. Kuna uwezekano mkubwa akawa sio mtoto wa Daudi. Sasa sijui Paula atakapoelekea ni wapi.
Jiandae kumpokea mdogo wako, kwa sababu pale kwa mama sidhani kama atakaa kwa ile njaa iliyopo. Tunabangaiza, tunapiga pasi ndefu kweli kweli. Hivi Dalinda, una kichaa, unawenda wazimu? Aje wapi? Atakaa ng'ang'ane hapo hapo. Nakwambia tena, na Paula alivyokuwa na dharau, asiwe mtoto wa Daudi. He, sijui itakuwaje. Itabidi arudi kwenye biashara kama ana nguvu. Lakini eti kusema kwamba Paula aje akae tena na mimi, yule msichana mtu mzima yule, akatafute bwana amuoe aweze kukaa huko huko, lakini mimi silei watu wazima kabisa, siwezi. Hivi Adela, kwani ugomvi wako na Paula wewe ulikuwa ni nini? Mbona mimi sielewi? Mlikuwa mnapatana sana, mlikuwa karibu, na wakati mwingine mlikuwa mnanitenga hadi mimi. Lakini sasa hivi ukisikia jina la Paula namna unavyochefukwa, mlichukuliana mabwana ama ni nini jamani? Unajua yani kuna wakati mwingine hadi nashindwa kukuelewa. Ni huku tu Paula kukataa kutunza wakati na wewe pia ulikataa, ama ni kitu gani? Maana mimi sielewi jamani. Eh? Linda, we uelewe usielewe, lakini mimi silei mtu mzima. Mtu mzima kwangu akai, akatafuta sehemu nyingine yoyote ya kukaa. Na kama ninavyomjua Paula, tashtiti alizokuwa anazionyesha kwa baba yake, nakwambia hata yule mwanamke hatomwacha pale, hata kama yani awe tu anamsaidia kazi. Yule mwanamke alikuwa mjamzito. Paula nadhani hakuhangaika na yule mwanamke hata kidogo, hata chembe ya dawa. Ndo nikwambie sasa. Kwa hiyo Paula ajipange lake hili. Makubwa haya jamani, itafahamika tu.
Sasa mama, unalalaje wakati mtoto unamsikia namna anavyolia? Jamani mama, hivi unategemea mimi nifanyeje na huyo mtoto? Analia, nimeshamnyonyesha, nimefanya kila kitu, lakini bado analia. Mimi hata siwezi kulala hata kidogo. Yaani huyu mtoto sijui ni aje. Nikuletee ulale naye mama? Kwa sababu kwa kweli mimi hata manyonyo ya kumpa tena sina. Nimeshamnyonyesha vya kutosha, lakini bado analia. Na mimi sina uwezo wa kufanya kitu kingine chochote. Kwanza sijui namna ya kuweza kuwashughulikia watoto.
Hivi uniletee mimi nilale naye? Mimi ni mama yake? Sindi, yule mtoto ni wa kwako, na ulisema ni wa kwako peke yako. Umesikia? Kwa hiyo ujue namna gani ya kuweza kulea huyo mtoto. Wacha kunipigia kelele za hapa na pale. Huu sio wakati wangu wa kwanza kukulelea mtoto. Huyo mtoto utalea peke yako kama ulivyosema ni mtoto wako. Hata mimi pia nilikulea peke yangu, na ulikuwa unalia kuliko hata huyo mwanao anavyolia. Nenda kale, mpatie maziwa ya kutosha. Hutoona akisumbua, mtoto hajashiba.
Kwa hiyo mama, wewe unaona furaha kulala wakati mtoto akiwa analia? Kweli mama? Hivi mama, lakini kwa nini unakuwa hivyo? Ina maana na wewe umeungana na Okago? Eh? Sikiliza nikwambie mama, mimi kumfukuza Okago hakumaanishi kwamba eti wewe ushindwe kunisaidia mtoto. Mimi ni binti yako. Okago humjui. Kama nisingemleta Okago katika maisha yako, ungemjulia wapi mama yangu? Tafadhali mama, nakuomba. Eh? Unisaidie mtoto.
Kama ungekuwa unanisikiliza hata kidogo, ingeweza kusaidia. Lakini wewe umekuwa ni kiburi, unafanya mambo yako vile unavyotaka na bado unakuja kunisumbua, mtoto analia. Wewe na baba yake kila wakati ni maneno tu, mnatukanana. Hampendani. Huyu mtoto unafikiri kwamba yeye ni malaika huyu? Unafikiri ajui? Sikiliza nikwambie Cindy, haya mambo umeyatafuta mwenyewe, utayamaliza mwenyewe. Achana na mimi, wacha kunisumbua. Sitaki kelele chumbani kwangu, naomba utoke.